Tofauti kulingana na kila mtu anavyopokea. Bwana asifiwe. Ile kwenda mbio, ina maana imani ya yule mwanafunzi ambaye alimpenda Yesu ilikuwa ni kubwa kuliko imani ya Simoni Petro. Bwana asifiwe. Kwa ina maana akaenda mbio, hatuwezi kujua alikuwa anawaza nini au ni kwa nini alikimbia kumpita Simoni Petro, lakini walipata taarifa ambayo ni moja, kwamba Yesu ameondolewa kaburini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofika, Biblia inasema kwamba akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala. Kama nilivyosema kwamba mbegu zinapishana kulingana na ile nguvu ya kuzalisha kitu. Kwamba pamoja na kwamba alienda alikuta jiwe limeondolewa, lakini bado alikuwa anaamini kwamba no, Yesu yupo na anaweza na atanionekania. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea sema kwamba alikuta walinzi wa bustani, akawauliza kwamba mmemwona Yesu? Yaani bado alikuwa anaamini kwamba nitamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita changamoto nyingi sana kwenye maisha, lakini je, tunaamini nini?
Tunapoingia kuomba, usiangalie tatizo lako, usifocus kwenye tatizo lako, usifocus kwenye supplementary caries, whatever, family, financial, yani financial problems. Focus kwenye ukubwa wa Mungu unaye mwabudu. You will be speechless. Bwana Yesu asifiwe. Hautokuwa hata na point ya kueleza.
Wote tuna wiki 15. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mbili za mitihani wote tuna wiki 15. Hakuna ambaye ana zaidi ya hizo. Na wote katika kila siku mna masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe maamuzi yako utatumiaje wiki zako 15. Kama utaamua kulala masaa 12, masaa 9 tutakubana kwenye vipindi, masaa 3 atakuwa ni kwa habari ya ratiba za kula, sawa? Ni wewe. Lakini kama utaamua kwamba nitalala masaa 4 kwa hizi wiki 15, nitafidia likizo, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ninachotaka niwaambie ni hivi, anza kupanga muda wako wa kujisomea.
Unisafishe kwa damu, unisafishe kwa damu, unisafishe kwa damu Yesu. Ya kuangika kwako Bwana. Haleluya. Sasa mimi ni mnyonge kweli. Leo kanisani, kesho kilabuni, leo kinyonga. Chagua moja, baridi au moto. Bwana ajua tabia mwenendo wako, hata michanganyo atakutapika. Siku ya mwisho utalia na kusaga meno. Chagua moja, baridi au moto. Bwana ajua tabia mwenendo wako, hata michanganyo atakutapika. Siku ya mwisho utalia na kusaga.